Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli tukufu pendwa ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala napenda kuzungumzia kuhusiana na addawatul mustajaba, yani dua zenye kujibiwa, kama jaa fi kitab, kama ilivyokuja katika kitabu kinachoitwa Sihamul Iswaba fi dawati lmustajaba cha Alimamu Suyuti, cha Imamu Suyuti amesema hapa, ametaja aina ya dua 14 ambazo hujibiwa, dizaini 14 ambazo hujibiwa dua. Kwa utaeleza mfululizo wa masala ya dua, dua zenye kujibiwa, halafu tutakuja ni wakati gani dua zinajibiwa, halafu tutakuja kuona ni na vizuizi vya kujibiwa, mawaniul ijaba, vizuizi vya kujibiwa dua. Kwa hiyo tunalifungua darasa letu kwa kueleza dua zenye kujibiwa. Ya kwanza katika design hizo 14 ni da'watul madhlumi, dua ya mwenye kudhulumiwa. Dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia kati ya muombaji na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, aina ya pili ni da'watul musafiri, dua ya mwenye kusafiri nayo ni yenye kujibiwa. Wa da'watul walid, na dua ya mzazi kumwombea mwanawe nayo ni yenye kujibiwa. Wa da'watu swaimi hatta yuftira, na dua ya mwenye kufunga mpaka afungue, yani muda wa kwamba anasaumu basi dua yake ni mustajab, ni yenye kujibiwa. Wa dawatul imami aladili, na dua ya imamu mwadilifu nayo ni yenye kujibiwa. Kiongozi ambaye anafanya uadilifu katika uongozi wake. Sita, dawatu dhakirillaha kathiran, dua mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, huyu hii nayo ni yenye kujibiwa. Lakini anasema sabian, saba ni dawatul mar'i li akhihi wa huwa ghaibu anhu, ni dua ya mtu kumwombea ndugu yake na ile hali uko mbali naye. Da'watul akhi li akhihi bi dhahri lghaibi, dua ya ndugu kwa ndugu yake akiwa yuko mbali akimwombea ili hali hajui kwamba ndugu yake anamuombea, dua hii nayo hujibiwa. Thamania nane, dawatul haj, dua ya mwenye kuhiji nayo ni yenye kujibiwa. Wa dawatul mu'tamir, na dua mwenye kufanya umra vile vile ni yenye kujibiwa. Ashiran, 10, dawatul maridh hatta yabraa, dua ya mgonjwa basi mpaka apone, lakini muda wa kwamba ni mgonjwa pale dua yake ni mustajab. Ndio maana ukienda kwa wagonjwa baada ya kuombea dua, kama mgonjwa ana nafuu nafuu ya kujielewa, basi umuombe naye akuombee dua, kwa sababu dua ya mgonjwa ni makbuli. Dua ya aina ya 11, dawatul shaibatil muslim idha kana mulaziman lisunna, dua ya yule mtu ambaye kwamba ni mzee aliye Muislamu akiwa ni mwenye kulazimiana na sunna, kama analazimiana mambo ya kheri, basi huyu naye dua yake ni mwenye kujibiwa. Wa dawatul muhsanu ilaihi lilmuhsini, na dua ya mwenye kufanyiwa wema anapomuombea dua yule aliyefanya wema. Dawatul muhsani ilaihi, dua ya mwenye kufanyiwa wema. Dawatul muhsan ilaihi lilmuhsini, kumuombea dua yule mwenye kufanya wema, basi nao ni yenye kujibiwa. Wa dawatu hamilil Quran, na dua ya mwenye kubeba Qurani, yule ambaye amehafidhi Qurani nzima.
Wa hususan inda khatmi, haswa haswa wakati wa kuhitimisha Qur'ani, kama ameanza sura ya kwanza mpaka sura ya 114 pale siku ya kumaliza, basi akiomba dua pale ni mustajabu. 14, dawatul multar, dua ya mwenye kushikika, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ama yujibu lmultar idha daahu akishifu sua. Kwa hiyo dua ya mwenye kushikika nayo ni yenye kukubaliwa. Lakini hapa 15, inda ijtimai lqaumi fayad'u ba'dhuhum wa yuaminu ba'dhuhum, wakati wa kukusanyika watu wakawa wanaomba dua baadhi yao na wakaitikia amina baadhi yao, hapa napo hujibiwa dua. Lakini anasema katika kujibiwa dua ma yarjiu ila alawqat, kuna yale yanayorejea kwenye nyakati. Darasa jingine tutakuja kueleza ni nyakati gani ambazo hujibiwa dua. Kwa machache hayo yatoshe. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wala minkum wa ila liqa.